Liters. Wao wanatoa ikienda kwa soko. So Your Excellency, their target this year is to pay 20 billion shillings to farmers. Mweke PS for livestock. Mweke anachunga ng'ombe, mimi nachunga maziwa ikitoka hapa na wakulima wangu tunaendelea hapo mbele. Thank you, Your Excellency. I now want to take this opportunity in the interest of time to invite the CEO of Meru Central Dairy Union, Mr. Kenneth Gitonga, to come and make a few remarks and invite three farmers to tell you how the business of milk production is like. Karibu Bwana CEO.
Thank you very much, Bwana PS. Your Excellency, sir, the Deputy President of the Republic of Kenya, our CS, CSs present, PSs, our Governor, Senator, MPs, and all the leaders na wakulima wenzangu. Bwana asifiwe. Maziwa, maziwa, sema kwa nguvu rais asikie. Maziwa. Thank you very much. His Excellency, we only come here for two agendas, how to increase our milk and how to increase money. There is no other agenda in this field. Hii story yote unaona ni akili tunatafuta vile tutaongeza pesa na maziwa hapa Meru. Nataka kushukuru His Excellency and your team for gracing us on this occasion. We are really humbled. Since we started dairy and since I even became the CEO, we have never seen a president who has come to sit down with the farmers and listen to farmers. Wakulima, wacha niwaambie, rais alifika hapa saa 4, amekuwa akiongea na wakulima pale. Anatupenda hatupendi? Eh? Rais anatupenda sana na Mheshimiwa Rais, we are very grateful. Welcome again and again, and we continue walking this journey. About 10 years ago, we had no dairy. We had a dairy of 10,000 liters. Today we are boasting of, huh? Yes, that's a bigger plan of the union. And when you came here last year, we were at 524. We have added almost 100,000 liters more. We had 123 farmers. Currently, we have 146,000 farmers. And our market share was 23%. As we speak now, we are controlling 33%. We are doing a third of the dairy in Kenya. His Excellency, what you did last year really encouraged us. Shida yetu ni nimesema vaccination na breeds, mbegu. Tukiangalia area hiyo ya mkulima imeisha, hiyo ingine tutafanya. Na ulitusaidia sana last year, His Excellency, when you gave us 100 million ya kujenga feed mill. Nataka kuconfirm hapa na niambie wakulima tumenunua feed mill, it is already complete. Imebakisha tu inspection iwekwe kwa meli, and which is going to happen within the next 2 weeks. I want to confirm by December the feed mill will be up and running. Kuna wakulima walikuwa wananiuliza mbona hawaoni tukijenga nyumba? Unajua saa hii tunaanza na machine, tunamalizia na nyumba, kwa sababu machine ndio iko mbali, itakuja na meli. By the time imefika tumemalizia. Wakulima wamesupport hii project religiously. Tunachanga pesa every month, we are raising about 5 million, and so far since we have raised 132 million kutoka these farmers. So it means it's something in our heart, because the cost of milk 50% is on feeds. Ombi letu tu ni kidogo, uone vile unatusaidia kwa hiyo project. Kama kuna kitu umetuletea leo, tumalizie hiyo project. Alafu mambo ya mbegu, umesikia hata wakulima wamesema we are buying sex semen at 2,900 and we are giving our farmers wale tunaweza kufikia kama union at 4,000. Ni ombi langu mbegu ya Kenya iangaliwe, because tuko na mbegu pale Kagri na tunauziwa 200 lakini ni 50-50. Mkulima amesema pale unaweza gonga nje, ikizaa ndume umegonga nje. Hivyo ndio tunasema tukiwa wakulima.
So ukatuwekea machini pale iseparatiwe tupate kike peke yake. Hawa wakulima wote wazalishe kike. We'll start exporting heifers here. And today, Your Excellency, we want you to open for us the market for cows. Wakulima wamekuwa na shida wakati unataka kununua ng'ombe ama kuuza, hujui iende wapi. Unaanza kwa neighbor, unaanza kwa broker, unagongwa, unauziwa pesa bei ya chini. Tumetengeneza a system, a website ambaye tutanunua ng'ombe saa hii, nitawaambia vile mtafanya hiyo wakati ikifika, tuone zile ng'ombe zinauzwa, tuone watu wanasema wanataka kununua pesa ngapi, alafu ukuje hapa utumalizie tuuze ng'ombe, wakulima wapate pesa na wale wanataka ng'ombe waende na ng'ombe nyumbani. So that is a great milestone. Tumeanza na heifers, tutaleta zile ng'ombe zimemaliza kukamuliwa na finally tulete hata mbuzi. Na jana tuliongea na gavana, alikuwa ananiambia you can even introduce other things in selling using the online. Siku hii sio ile ulikuwa unakwama na kitu nyumbani, mitambo iko, and you want to do that one to increase more money to the farmers. So that is what we are doing. And Your Excellency, I would request you allow me, I call just three farmers to tell you their success stories, what they have done, with your permission, very quickly, and then so that we give you enough time utuongeleshe kama mgeni wetu leo. Muharakishe. Kila mtu ako na dakika moja ndio tuharakishe. Yes.
Mimi ni mkulima wa ng'ombe na maziwa yangu naweza kupeleka pale Goki Dairy. Goki Dairy iko pale South Imenti. Nilianzia huu mradi wa kuwa mfama wa ng'ombe during 2020 wakati wa corona. That time I was a student at Meru National Polytechnic, tulikuwa nyumbani. Sasa nikaona hakuna kazi, lazima mtu ajitume, utafute ile kazi utakuwa ukifanya. Nilijikaza nikaweza kuwa nikiaso polepole, nikaenda nikanunua heifer moja, kukakaa ingine, nikaenda nikanunua ingine. With the time zikaenda zikakuwa ng'ombe kubwa, nikaserve naenda zikakuwa na mimba. With the time zikaenda zikiongezeka. Currently niko na ng'ombe wanane, wanne ndio nakamua per day na produce 60 liters in a day.
Thank you very much. Your Excellency, huyu ni mwanafunzi wa TVET yetu hapa Meru Technical. Wakati alimaliza kozi ya plumbing na hakupata kazi immediately, akaingia kwa ukulima wa ng'ombe. Saa hii anapata 60 liters per day na pesa ngapi kwa mwezi?
Because tishia tukifanya hesabu ng'ombe zinakula nusu na mimi nakula nusu, so roughly let's say 45,000 per month.
Anapata mshahara ya 45,000, Your Excellency. This is a good case we can duplicate wanafunzi wetu kuliko wakae nyumbani, wakuje tuwafunze biashara. Thank you very much.
Maziwa, pesa. Na mimi naitwa Maureen Kirote kutoka Nari Dairy. Niko na umri wa miaka 31, niko na ng'ombe 9 na produce 240 liters per day. Nataka kuambia youth wenzangu watoke mitaani warudi manyumbani. Huu ufugaji wa ng'ombe uko na faida sana. Ningetaka Our Excellency kukuomba utupunguzie sexed semen ili kila mtu aweze kuafford. Asanteni.
Maziwa, maziwa. Nikidhani mimi ndio mzee, niko na umri wa miaka 34, lakini niko youth bado, si ndio? Kwa majina ni Kenneth Munene. Nafikiria kwa ukulima wa taji kilichonileta hapa ni kuwa niko na, tuseme ni kama technique ile ya kuweza kupata heifers wanaotoa maziwa kuliko lita 30 kwa siku. Kwa hivyo ukihesabu ile faida napata kwa kila ng'ombe ni kama 20,000 to 25 kwa kila ng'ombe mmoja. Kile ningeomba kwangu ni magonjwa yametusumbua sana. Kama mwaka uliopita nimepoteza ng'ombe watatu kutokana na magonjwa. Ningeomba kama vaccines zinaweza kuja Meru, hata kama ni kesho, itakuwa imetusaidia sana. Na naomba vijana mtu join, tulishe ng'ombe tupate pesa.
Thank you very much. That's just a sample, Your Excellency, because of time. But we are doing well. With dairy, you can't go hungry. Nikimalizia yangu ya mwisho, niongee kidogo kama processor. Uzuri wa union, tuko kwa mkulima, we are processing in the market. Kuna kitu Processors walikuwa wamerequest the other time tulikuwa Nakuru mambo ya stabilization fund. Ile kitu inafanya bei ya maziwa inapunguza ama wengine wanapunguza, wakati kama saa hii nyasi ya ng'ombe ni mingi na maziwa imekuwa mingi, wengine they are unable to sell immediately, so they end up taking little milk. Tukakuwa na stabilization fund, tungesort hiyo issue and this growth will be continuous. Otherwise, thank you very much na tumeshukuru sana na ukuje tena na tena. Asante sana, Your Excellency. Thank you very much.
Thank you so much, Bwana CEO. Your Excellency, with your permission, allow me first to recognize the presence of our SHA PS, PS Muthoni. Muthoni amekuja kurejesha nyinyi ya SHA, ndio hiyo PS. Your Excellency, with your permission, allow me to give the chairman who leads the board of Mount Meru Union, Mr. Kiruja, to say one word, and then I invite Honorable Rahim to lead the political aspect to recognize the members of parliament who are present before we proceed and invite the cabinet minister. Bwana Kiruja, please. 1 minute, please.
Thank you so much. Maziwa, pesa, asante sana. Leo tuko na heshima kubwa sana kuwa na rais wetu wa Kenya, President William Samoei Ruto, na kila mtu amefurahia. Kwa hivyo President, karibu sana hapa Meru, ukunywe maziwa ya Meru County. Alafu sifanyi kazi peke yangu, tunafanya kazi na board members, they are here. We have the delegates and chairmen from different societies, so they can wave from where they are. Wako wapi? President aone. Asante sana. Na wakulima unaona vile wamejaa President kama last year vile walikuwa. Kwa hivyo siku ya leo haikuwa yetu sana, ilikuwa tu wewe kupata nafasi nzuri ya kuongelesha wakulima. Na mahali tumetoka, unaona umeongea sana, umesalimu, umeona ng'ombe zetu vile ziko. Ile shida kubwa sana tuko naye President, wakulima wamekwambia. Lakini hata mbeleni tulikuwa tunaongea na wao kwa mikutano. Kitu muhimu sana ni hii tunaita feed mill. Feed mill ama chakula ya ng'ombe. Hapo ndio inatoka. Lakini wale wanatuletea kutoka nje wanaleta ile chakula isiyo na quality. Sasa tunataka yetu kuifanya hapa iwe na quality, na tunajua tukiwa na wewe lazima hii kazi tutaifanya. Kwa hivyo President, karibu sana. Ile ingine ni ya sex semen. Nilikuwa nyuma yako nikasikia wakulima wanakuambia hiyo, kwa hivyo sitaki kuongeza zaidi. Na maneno ya vaccination hiyo tayari umetangaza, na nimesikia hata ukiambia nani wako aanze hii mapema, by next week or 2 weeks iwe tayari. Maneno ya kura, President, umeachilia kura hapa na unasema utaleta zingine si mingi, kwa hivyo tunangoja na tunajua wewe ni mwaminifu utatuletea. Milk Council ya wakulima hata iko na shida. President lazima afanye kitu, wakulima wako na shida mingi sana hii Milk Council kwa sababu ya uchafu na maneno mengine. School Milk Program, President, bwana President, maneno ya School Milk Program tafadhali angalia hapo ili tuende pamoja na maneno itakuwa sawa. Maneno ya excess milk, saa ile tuko na excess milk tutaipeleka wapi? Tuko na KCC na tuko na wengine. Kwa hivyo President, tuna kuuliza uambie tafadhali wachukue wakati tuko na excess, tusitupe kwa njiani. Otherwise, ya mwisho bwana President, wana youth yetu umeona wamesimama hapa na wanafanya kazi mzuri kutokana na kule kwa mashamba. Kwa hivyo tunataka ile pesa ya Women Fund, hata wa women tunataka wawe kwa ukulima wa maziwa ili tufanye kazi mzuri sote tukiwa pamoja. Otherwise President, nataka kukaribisha hapa na uwe unakaa vile unafikiria, na tunajua wewe ni kama umezaliwa Meru. Sasa umekuja mara ya tatu. Na najua hata next year utakuja. Na next year but one. Kwa hivyo lazima tukuangalie miaka 5, huo umekuja Meru 5 good times na tutakuwa na if you day growth. Otherwise asante sana our President, waongeleshe wakulima wakusikie, lakini tuko na support ya kutosha kwako President William Ruto. Asanteni sana.
Thank you so much, Bwana Chairman. Your Excellency, with your permission, allow me now to invite our host MP, Honorable Rahim Dawood, to come and lead us in the next section.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, waziri wetu wote wale wako hapa, gavana wetu, seneta wetu, MPs wenzangu, MCAs wale wako hapa, wakulima wote wale wako hapa. Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Maziwa, pesa. Ningependa kumuita leader wa MCAs tafadhali, please, kujeni haraka MCAs wote na area MCA. Kujeni, kujeni, kujeni. 1 minute tu. Mheshimiwa Minority Leader ata represent Speaker.
Thank you. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Rais, all protocols observed. Kwa majina mimi naitwa Kiogora DMK, MCA wa Abogeta West na Minority Whip, County Assembly of Meru. Wakulima wa maziwa, maziwa. Niko hapa kwa niaba wa spika wetu na wenzetu wengi ambao hawako hapa kwa shughuli za kikazi. Pia sisi tuliweza kukatiza hiyo shughuli tuweze kuwa hapa leo na wakulima wa maziwa, na pia niko na wenzangu hapa ambao ningetaka watusalimie, lakini jambo moja peke yake. Mwaka huu tukitengeneza bajeti yetu ya county tunatarajia kurudisha zile fedha zilikuwa zinatengwa hapo zamani kidogo. Tunanunulia wakulima wetu maziwa, tunapea watoto wa chekechea hawa kindergarten kids wenye wako PP1 na PP2, kwa sababu huo mpango ulikuwa una support Meru Central Dairy na uliweza kusimamishwa. Gavana, tunataka turudishe huo mpango ndio tuweze kusupport our wakulima wetu with the local market for milk. Asanteni.
Murungu nayo kiokuma buta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Makasi, mimi ni MCA Nkwene na mimi ni mkulima wa maziwa pia, na nimekuja kusimama na wewe kama rafiki yangu na wakulima wa maziwa. Na vile DMK amesema, mimi kama chairman wa budget nitahakikisha serikali ya County Government of Meru imechangia kwa hao wakulima kwa kuhakikisha kama chairman pesa ya kununulia watoto maziwa imeingia hapo, ndio mkulima aweze kusaidika. So sina mengi ya kusema. Mungu awabariki na Mungu awabariki Makasi.
Asante, Your Excellency, shukrani kwa kukuwa nasi siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Ken Naibae, mwakilishi wadi ya Kianjai, na siasa ile tuko naye ni siasa ya wakulima waendelee kufanya kazi na kuweza kuvuna zaidi kwa matokeo ya maziwa. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi kama MCAs wa Meru tuko nyuma yako pamoja na wananchi wa Meru ili tuweze kukuunga mkono, tuweze kupata matunda kutoka kwa serikali yako. Na ni wazi ya kwamba, Your Excellency, hapa Meru ndio tunakupenda zaidi, zidi kufika hapa. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, thank you for coming. Maziwa, maziwa, tuko tayari kusimama na gavana wetu, watoto waweze kupata maziwa na tuweze kusupport wakulima wa maziwa. Mungu awabariki sana.
Asante, Your Excellency. Majina naitwa Caleb Mutaithia Kebuko. Maziwa, maziwa, mimi hiyo jina ya mwisho pesa, Mheshimiwa Rais, ndio napenda. Na wakati nilikuja hapa ile wakati mwingine nikasikia maziwa pesa, nilirudi kulima ng'ombe, na saa hii I supply daily society na nafanya 250 liters per day. Vile naweza ambia wakulima hapa Meru tuko na opportunity kubwa sana, na asante ku identify your opportunity and supporting it, and we support your administration. Thank you, sir.
Asante MCAs, ningeomba MPs wote tafadhali wakuje because of time. MPs wote please wakuje on board. Now I want to recognize the former governor, Mheshimiwa Kawira, please stand. Na former first gentleman, please simama. Asanti, asanti. Wacha nikaribishe wenzangu kutoka mbali kwanza, Mheshimiwa Kururia, na ningeomba please let's stick to 1 minute. Rais ako na function ingine. Thank you.
Maziwa, naitwa Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, Kiambu County, na nimefurahia sana kuwa hapa.
Na niseme nimesikiza mkulima mmoja akiongea na rais akasema shida ya vaccination, na nikasema kuna wakati serikali ilikuwa inaongea juu ya vaccination, watu wengine wakakuwa nakataa. Nimeona inafaa ikue ndio wakulima wetu wakuwe sawa. Mwisho, tuko mwaka wa 2025. Next year ni 2026. Alafu twende uchaguzi 2027. Nyinyi kama wakulima wa maziwa, mungetaka rais afanye siasa mwaka huu na mwaka huu mwingine ama wafanyie kazi? Kazi ama siasa? Rais, sisi kama watu wa Mount Kenya Region tunataka utufanyie kazi 2025, 2026, alafu 2027 tunyoroshe hawa watu uende two term, na hiyo ndio inaitwa Kururia.
Maziwa, pesa. Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe wa Laikipia West kule pande za Nyahururu, na nimekuja hapa benchmarking kwa sababu ya vile Meru Central Dairy inajulikana Kenya mzima. Mimi najua mungependa kujua niko na msimamo wa mlengo gani. Mlengo wangu ni yule wa maendeleo ambayo inaongozwa na Dr. William Samoei Ruto. Asante.
Asante.
Maziwa, pesa. Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto, our very able deputy, my colleagues na wakulima wa maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi naitwa Mheshimiwa Kareke Mbiuki ama baba yao, mjumbe kutoka Tharaka Nithi County, eneo bunge la Mara, na niko hapa kwa sababu sisi ni wakulima wa maziwa. Each and every single day, Your Excellency, from Tharaka Nithi County, you are able to produce 3.5 million liters, which is delivered to Meru Central. So when you invest in Meru Central, you are investing in the entire catchment of Mount Kenya regions. Because these farmers we are seeing here, Your Excellency, goes beyond Meru County. There are some from Tharaka Nithi County ambao hata ni wengi zaidi. Kuna wakulima kutoka Embu and other parts of the mountain. Your Excellency, ombi letu ni kusema ni kuomba, Your Excellency, the way the farmers have requested here, especially on the sex semen, because that is where there is a very big challenge. Your Excellency, we are humbly requesting you and your government to invest in the same so that farmers can be able to get sex semen in a more cheaper way. Your Excellency, the cost of animal feeds is extremely very high. And I'm happy, Your Excellency, effective this month, Meru Central is delivering animal feeds all directed to Tharaka Nithi County, where they have opened an outlet to be able to serve the people of Tharaka Nithi County. So Tharaka Nithi County, we feel part and parcel of Meru Central. And Your Excellency, I can tell you Meru Central is doing so well. Because some years back, there was a lot of milk production, and majority of it was going to Brookside and Akina Daima dairies. But today, almost 100% our farmers are delivering to Meru Central. So when you invest in Meru Central, you are delivering to the people of Tharaka Nithi and the entire region. Lastly, Your Excellency, we are here to assure you of our total support. Kwa sababu unasikia wakati unasema maziwa, tunasema pesa. Pesa mfukoni. And that is one of your clarion calls. When we take leadership, we shall ensure that pesa goes to the pockets of the people. Asante sana, and always feel welcome. And as people of Tharanja Meru, tunakupenda, and may God bless you. Na bado tunasema 10 bila break.
Asante Mheshimiwa, he was my senior, ndio aliendelea. Mheshimiwa Muthoni.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy, all protocols observed. Your Excellency, these are milk farmers. And this is the only industry, Your Excellency, where dominantly we have women wakiwa wengi. Akina mama wale wanalima maziwa, mkono juu, piga nduru. Your Excellency, this industry is very key because it is supporting families. And Your Excellency, siku hizi sisi kama akina mama tunakushukuru kwa sababu you have supported the Meru dairy farmers.
Umeteremusha chakula, umesaidia kuteremusha bei ya chakula na tunakushukuru. Bado, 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 lakini itateremuka. Your Excellency, Your Excellency, bado.
Haya, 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 ni sawa, ni sawa.
Thank you. Sawa sawa, sawa sawa, hiyo itaangaliwa.
Mtajibiwa hiyo maneno. Mheshimiwa, maliza.
Si ninawaombea iteremuke, ninawaombea iteremuke. Sawa sawa, sawa sawa.
Asante.
Tunaomba chakula ya ng'ombe iteremuke ili ukulima wetu wa maziwa isupport families.
Asante, maliza.
Thank you very much, Your Excellency. I am Dorothy Muthoni Ikiara, nominated MP, Meru County.
Asante. Asante, mpigeni makofi. Mheshimiwa.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all the protocols observed, langu kwanza ni kukukaribisha hapa Meru, na vile vile nimetumwa na watu wa South Imenti wakaniambia nikuletee salamu mingi, na kitu ya kwanza anatoa shukrani kwa zile project ambayo umewapatia zinaendelea, wana lugha ambaye wanaweza kukushukuru naye. Kitu ya kwanza wamenituma ujaribu usaidie Meru Central Union imalize ile factory iko Mitunguu, kwa sababu bei ya chakula itaenda chini, alafu na pesa itakuwa kwa mfuko. Vile vile, Your Excellency, tungependa sana tuangalie maneno ya marketing ya maziwa kwa our neighboring countries, and also we export so that we can have more money. Your Excellency, the coolers are very, very important to our dairies so that storage can be very easy. Asante sana, sisi tuko nyuma yako na tunakuamini na serikali yako. Asante sana. Thank you.
Thank you, mpigeni makofi.
Asante, Your Excellency, for being part of us, kwa kuwa na sisi leo katika hii mambo yetu ya ukulima. Mimi ni mmoja ya wakulima au unaona hapa, mimi ni wa society inaitwa Magate Dairy Farmers, na hata ng'ombe yangu iko kwa uwanja huu kuja kuonwa, kuonyesha kama mkulima. Your Excellency, with your deputy president, yangu ni machache tu, nayo hii machache ni kuhusu yale inatuhusika kama wakulima wa maziwa wa Meru Central vile tuko. Kwanza, vile umesikia kila mkulima akilalamika, chakula ya ng'ombe iko juu sana, kusema ukweli. Na kama itawezekana, mimi nasema ile inanihusu, hata kama ina benefit mkulima mwingine, mimi inanihusu mwenyewe. Chakula ya ng'ombe iko juu, kama itawezekana kodi ipunguzwe ya chakula ya ng'ombe. Ni kweli ama si kweli? Hiyo ndio tabu yetu ama si tabu yetu? Your Excellency, hao watu ni watu yako, wanakupenda. Na we ni mkulima wa ng'ombe ya maziwa, hata wewe unaelewa yale ninasema. Ya pili, Central Imenti wamenituma kwa sababu about 70% wao wote ni wakulima wa ng'ombe ya maziwa. Barabara zetu zile tunaenda kuchukua maziwa kutoka sehemu mbali mbali mbali, tukipeleka factory hiyo maziwa mingi inamwagika kwa sababu barabara ni kweli ama si kweli? Mkubwa, leo hakuna yangu ninaongea, mimi nasema tu ya watu kama mkulima. Kwa hivyo county government, sababu mvua ya Meru imekuwa nyingi sana wakati umepita, county government na sisi kama central government tujaribu tuone tumetengeneza barabara, maziwa iache kumwagika kwa njia. Ya mwisho, kuna ahadi ulitupatia mzuri sana ya coolers, na nimefurahia leo nimeona cooler tatu hizi zimepita hapa. Waziri na wa mambo ya ufugaji na PS, hizo coolers sikuje, maziwa yetu inaharibika, si Meru Central, Ni huko Central Imenti, kwa sababu ndio tunataka kura nyingi huko. Tunataka ama hatutaki? Na kama rais umekuja hapa mara tatu, ukiwa rais ni kuonyesha mapenzi yako kwa sisi. Tunataka ukuje hata 2027, 2028 na 2029 na kuendelea zaidi. Mnataka akuje ama hamtaki? Hebu nione kwa mkono wale wanataka rais aendelee kukuja. Asantini sana. Huko ni kuonyesha tuko na rais. Asantini sana na Mungu ambariki.
Mpigie makofi.
Yeah, maziwa, maziwa. Yeah, Your Excellency, sisi wakulima wa Meru tunafurahi sana kwa kufika kwenu hapa pamoja na naibu wako, na tunaona uko na goodwill na wakulima wa Meru. Sababu hii ikiwa mara yako ya tatu kufika hapa ni kumaanisha ya kwamba wewe wakulima wa maziwa wa Meru umewatia maanani. Na pia kwa mikutano ambayo nimesikiza na pia nimefuata ukiwa unazungumza, umekuwa ukipeana mfano na wakulima wa maziwa wa Meru, na tunashukuru kwa hilo sababu tunasikia ama tunajua ya kwamba tuko katika mafikira yako na kila wakati unatufikiria. Kama vile ambavyo wakulima walitangulia hapa kusema, wameweza kusema mambo ya chakula na pia mambo ya maziwa, malipo yale ambayo wanapata, na najua huko hapa kusikiza ili hao watu waweze kuwafanyia hilo, sababu ukiwa kule Nairobi hautaweza kujua kile ambacho wakulima wa maziwa wanakihitaji kwa sasa, lakini sababu umeweza kufika hapa leo hii, ukirudi kule utakuwa unajua kile ambacho kinafaa kufanywa ili huyu mkulima wa hapa Meru na mkulima wa Kenya ajue maziwa yako na pesa na maziwa yanaajiri. Hapa Meru sisi tuko na furaha kubwa sana, sababu sisi kama viongozi hao wakulima ambao wako hapa tumeweza kutajiwa hapa nambari ya wale wakulima. Watu ambao wanafanya kazi katika zile mboma ni wengi, kumaanisha hao wakulima ni tegemeo letu kama serikali, sababu wanasaidia vijana kwa kazi kule nyumbani na pia wanapata hela. Kwa hivyo Rais, kama yale maombi ambayo wameweza kuomba hapa leo hii yaweze kutekelezwa ili waweze kufanya bidii zaidi ili tuweze kuexport maziwa. Jambo la pili, Rais, watu wengi watakupiga sana sababu ya kufungua wakulima macho. Wakulima wameweza kupata pesa wakati huu, sio story ambazo walikuwa wanaambiwa pale mbeleni, sababu nakumbuka tuliweza kuwaambia tutawapatia minimum guarantee yao, na ukasema maziwa tutaweza kuwalipa ama wataweza kupata shilingi 50. Kwa sasa hiyo ni reality. Watu wengine hawataki kujua hilo sababu tayari umeweza kuachieve hiyo. Na nakwambia usitishwe na mtu yeyote. Wewe kuwa mkakamavu, shughulikia wananchi hawa. Hawa wananchi ndio watatushughulikia ule wakati ukifika. Sababu tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie hiyo kazi. Ama tuliwaitisha nini? Si ndio tuliwaitisha kazi ili tuwafanyie kazi? Na rais si ndio anawafanyia kazi? Leo hii si ndio ni mara yake ya tatu kufika hapa Meru ili kuhakikisha Wameru wakati ambapo wanalia kilio chao kinamfikia. Na kwa hivyo nawaambia hapo ndipo tuko sisi kuhakikisha mkulima wa maziwa ameweza kufaidika. Na rais, nikuambie sisi tuko hapo kutendea wananchi ambao walitupatia kazi. Wengine watalalamika sababu walikuwa wanafikiria mtu akiwa kwa ofisi tumbo yake kwanza, hao wananchi watakuja baadaye ama atakuja kuwadanganya. Lakini yale ambayo unayafanya kwa sasa ni matendo, na matendo yanazungumza, na hiyo ndio njia ambayo tunafaa kutembea ili hao wananchi wakati ambapo wanatafuta kiongozi na wanachagua kiongozi, wanajua kiongozi ambaye wanachagua ni kiongozi mchapa kazi. Kanyanga hapo hapo, naibu wako anakusaidia vizuri zaidi, na naibu wa rais pia. Wewe usitishwe na mtu, kazana tusaidie rais mpaka taifa hili iweze kuinuka. Ama namna gani? Si ndio tuendelee kufanya kazi ili muweze kufaidika na ili maisha ya watoto wetu ya kesho waweze pia na wao kufaidika. Asanteni sana, Mungu awasaidie, awabariki, na Meru Dairy tuko pamoja na tutaendelea pia kuelimisha wakulima walime maziwa zaidi. Asanteni sana.
Asante, mpigeni makofi tafadhali.
Your Excellency, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, His Excellency the Deputy President, the Cabinet Secretaries present, my friend Oparanya, karibu sana, Bwana Roko, CS Engineer Eric, na viongozi wote na gavana wetu. Ameru, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani no mwega amagita jonthe. Ito tiringire Mwathani mpeloi. Wakulima wa maziwa, maziwa. Hata mimi ni mkulima, Your Excellency. Kwanza nataka nikushukuru sana kwa sababu wewe unaangalia kazi. Nataka nikushukuru sana siku ile uliapisha your deputy president, aliapishwa kama deputy president wa Kenya. Tulikuwa na PS Mweke pale Buuri constituency tukiongea mambo ya dairy sector in Buuri constituency. Akulima ba Buuri buli oku? Ebu wakulima wa Buuri nione kwa mkono. Asanteni sana. Your Excellency, tunakujua wewe sio mtu kupoteza wakati, uko kazini, eyes on the ball, na uko na msaidizi sasa, Professor Kindiki. Wewe umefunga masikio kwa kelele. Angalia hawa watu wa maziwa, angalia uchumi wa Meru. Meru watakurudishia mkono. Hata sikia hii kelele inapigwa kila pahali. Sisi ni watu wa kufanya kazi. Sisi ni watu kupenda watu ambao wanatuletea pesa. Your Excellency, watu wasasema wamekuja, sijui hatufanyi kazi, sijui hatufanyi nini. Your Excellency, I know for a fact. Mimi najua watu wa Buuri. At least I can speak on behalf wa watu wangu wa Buuri hapa. Hao watu wataki mambo mingi, wanataka maendeleo. Lugha yetu ni maendeleo. Lugha ya Meru iwe maendeleo. Hiyo ndio kwa sababu tulichaguliwa na hao watu. Hii kelele mingi tuwashe na tusimamishe serikali yetu ambayo inatufanyia kazi. Your Excellency, Buuri dairy sector. Buuri dairy sector is the second in Meru County. Mara kidogo utasikia napiga kelele kidogo kwa sababu kura ni kidogo. Napiga kelele kidogo kwa sababu guarantee ni kidogo. Nitapiga kelele kwa sababu mambo mengi. Sasa nataka Buuri to be given all the best support. Hii ingine ikiendelea. Huyu mtu anaitwa Gitonga amekuja pale Buuri. Tumekaa naye pale Buuri. Wamekuja na chairman wetu pale Buuri. Tumekuwa na PS Mweke pale Buuri. Tumekuwa na Kiburi pale Buuri tukiongea mambo ya pesa. So mimi nataka kusema, my good friends, watu wa Meru, let's not get distracted by other side shows. Tuangalie mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na I can tell you for a fact, Your Excellency, mambo itakuwa sawa. Mambo itakuwa sawa. Wewe funga masikio ya maneno hii nyingi, tumia macho tu na akili. Au wengine wanasema wana akili, mimi najua uko na akili double. Asanteni sana. God bless you.
Asante, mpigeni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, mawaziri, His Excellency our Governor na viongozi wote na wakulima kwa jumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima mpo? Pesa, maziwa. Your Excellency, nataka kushukuru kwa kufika hapa leo, kwa sababu ukifika hapa unatupea nguvu kama wakulima wa maziwa. Ndio tunajua unajihusisha na ukulima na utaendelea kuendeleza na kuwezesha wakulima wetu. Your Excellency, shughuli za ukulima wa dairy ziko na changamoto kidogo, lakini nikiangalia katika finance bill ile ilipita wiki hii, niliona kwamba vifaa vyote vinavyotumika katika kutengeneza chakula ya ng'ombe vimeondolewa ushuru. Situpigie serikali makofi wa jameni, vimeondolewa ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba bei ya chakula ya ng'ombe na hata wanyama wengine itaendelea kuteremka. Your Excellency, la pili ni kwamba Wizara ya Kilimo inafanya kazi nzuri.
Ya kuhamasisha wakulima waweze kukuza mimea fulani, wakuze kama vile sunflower, wakuze kama vile simsim na zingine, na hata pamba. Hiyo mimea inasaidia sana katika kutengeneza ile chakula, na najua wizara inapeana mbegu, ndivyo tuweze kukuza ile mimea vizuri. Wakulima mkipewa hiyo mbegu mtakuza kweli? Mtakuza? Ndivyo tuteremshe bei ya nini? Ya chakula ya ng'ombe. Eneo hili, Your Excellency, watu wengi, wakulima wengi wamefurahia sana shughuli zinazoendelezwa na hawa wakulima wa Meru Central. Nafurahia vile mnajitokeza kwa AGM kama leo. Hiyo ni kumaanisha mnakinga hiki chama chenu, hii shirika yenu. Mkiachilia mambo hayawezi kuenda vizuri. Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama aingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi. Your Excellency, tunafurahia vile wewe unafunga masikio kwa vitisho vingi ambavyo havina adabu, kwa matusi mengi unafunga masikio. Lenga pale, endelea kufanya kazi ndio nchi yetu iendelee mbele. La muhimu ni Kenya hii iwe iende mbele na wakulima wote wapate pesa kwa mfuko. Kwa hayo machache nashukuru na vile serikali yetu inaendelea kukazia wakulima wafanye kazi nzuri, na wewe kujaribu kutushikilia ndivyo tuendelee vizuri. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa chairman wa bunge ya agriculture. Ningetaka kuleta apology ya Mheshimiwa Mpuru Aburi. Watu wa Mheshimiwa Mpuru Aburi wako hapa? Mheshimiwa Toitumu, Igembe North, na Mheshimiwa Dan Kele. Mheshimiwa Rais, mimi sitaongea zaidi. Kile ningeomba wakati huu, uko na ma PS wazuri sana. Kwanza PS huyu Kilemi, Mheshimiwa Rais, namjua miaka 30 na ile kazi anafanya. I hope hii nilikuona jana na juzi mkiwa na cabinet meeting na hiyo yote nilikuwa naogopa mambo yetu isiharibike, lakini nimefurahi hakuna mabadiliko na PS Gitonga, PS Roslyn, watu yetu na CS wetu Muga anatuchunga vizuri, so hapo afadhali ya Meru isibadilike. Ningeshukuru CEO wetu Bwana Gitonga. Wangapi wanaamini Bwana CEO? Hebu tuinue mkono. Amefafanua mambo ile iliongewa uongo jana usiku kwamba rais alikuja kuahidi milioni 100 mwaka uliopita na hiyo pesa ati haijafika. Unajua saa ingine uongo pia lazima utumie akili kupeana uongo. Jana kwa runinga usiku mtu amesema ati milioni 100, rais akikuja muulizeni milioni 100 kama imepeanwa. PS ananihakikishia, hata CEO amehakikisha hiyo milioni 100 hata ilikuja kitambo sana, na leo rais labda atatuongezea hata ingine ile CEO ameomba. Ama hamtaki? Wangapi mnataka rais atuongezee? Mnasema atuongezee? Mheshimiwa Rais, tungekuomba mambo mbili tatu ile hao wakulima wameomba, mambo ya feeds ipunguke bei. Kijana wetu ule youth ule anafanya mambo ya hii ufugaji ya ng'ombe amesema mambo ya vaccination. Mheshimiwa Rais, kuna wengine sijui kichwa yao inakwanga wapi wakisema ati vaccination isifanywe. Watu wa Meru Dairy, mnakubali vaccination ifanywe ama isifanywe? Ikuwe subsidized ama isikue? Wangapi wanasema wanataka hiyo vaccination? Mheshimiwa Rais, ukiona kila mtu anataka, so wale walikuwa wanaipinga wawachane na hiyo maneno. Ya mwisho ni sex semen. Mheshimiwa Rais, kama inaweza kufanyika, wizara pamoja na governor tuangalie tuweze kupunguza hizo pesa za sex semen, ndio wakulima wa manake wafugaji waweze wa maziwa waweze kupata. Kwa hiyo machache nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, na uendelee kukuja. Wale chura wasikusumbue kukunywa maziwa. Unajua chura maziwa lazima maji pia ikunywe, si ndio? Nataka kumkaribisha senator wetu na deputy speaker ndio atakaribisha gavana wetu. Mpigieni makofi senator.
Kwani leo mna uchoyo ya makofi tafadhali?
Antu betu ba Meru, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono kidogo pamoja, tupigie rais wetu makofi kwa kufika hapa leo pamoja na naibu wake. 1 2 3. Ingine, ingine. Asante sana Rais, tunakupongeza sana, hasa nikiwa seneta wa jimbo la Meru, sababu ya every year umeweka hii sherehe ya Meru Central Dairy katika ndari yako, na vile nimeona sura ya wakulima leo. Mwaka jana tulikuja hapa tukasema ile kiwanda itajengwa ambayo itapunguza chakula ya ng'ombe na mifugo ingine. I think wanauliza kwa nini tumekaa mwaka mzima bila hiyo kiwanda kuwa imepunguza hiyo bei ya chakula. Na kwa hivyo mimi nataka kupea bond, tafadhali tahadhari, sababu nikiangalia hizi sura na vile nimesikia hata challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa, mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika, na kwa hivyo hao wananchi wote wao ulikuja ukatupea 100 million ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next one week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe tatu, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa. Kwa hivyo rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen, hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri. Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu bei, I mean, quantity ya maziwa imeweza kwenda juu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya vile tutahitaji ndio mambo yetu yaende vizuri. Rais, pia hata kama tuko kwa maziwa tusisahau wewe pia uko katika number 1 kusupport sekta ya majani chai, sekta ya kahawa, sekta pia ambayo tunataka kuanzisha sasa ya cotton, sababu vile chairman wa agriculture amesema tukilima sunflower kwa wingi, tukilima cotton, tutapata cotton seed, tutapata sunflower seed ambayo tutapatia Bwana Gitonga katika kiwanda yake ya kutengeneza hizo animal feeds. Kwa hivyo Rais, wizara yako ya kilimo tunaiangalia sana ifanye kazi hapa Meru. Hii ni mahali na rotuba kubwa sana. We only need support from the government, na sisi wakulima tutafanya vile tutaweza ndio tuweze kuimarisha maisha ya sisi watu wa Meru hapa. Kwa hivyo Rais, ya mwisho nataka kusema politely ya kwamba sisi tukiwa wa Meru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye haongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa wa Meru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no.
We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe KEMU, tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni, sisi tukiwa Wameru hatutafanya hiyo mbranda, Rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term, tuweke ingine na ingine kama ikiwezekana. Hata ndugu yangu hapa naona unaangalia, hata wewe utakuwa rais siku moja, Profesa, usijali. Mungu atakusaidia hata wewe siku moja uwe rais. After tukimalizana na Rais William Samoei Ruto, na wewe tutakushika mkono tuendelee hapo mbele. Kana nate antu betu, si ni namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatuna haraka ya kutoka kwa serikali, na hata Kithure ukitoka, mimi niko nyuma yako hapo, nitachukua hata mimi, my friend, nitakazana hata mimi nichukue pia, tuendeleze taifa letu. Si unaona hata Oparanya anasema kweli Kathuri anawezana na hiyo baadaye huko mbele. Kwa hivyo asante Rais, nataka niombe nimkaribishe gavana wa Meru na yeye aweze kutoa hizi remarks. Karibu bwana gavana.
Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of the Nation of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, our brother and the son of this land, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote wenye wako hapa, Senator Kathuri wa bunge, mama, my former governor, boss, Mama Kawira, waheshimiwa wote wenye wako, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Turite ingwi cia Mwathani. Maziwa, kabo kwaria ya kabo te witikiria maziwa ni pesa. Inge bwina witikio? Bwina witikio? Maziwa pesa. Your Excellency, sitachukua muda mwingi. Kitu cha kwanza ni kukushukuru sana sana sana. Umetembea Meru kwa sababu ya ukulima miaka 3 mfululizo, 2023, 2024, 2025 this year, na najua utatembea kwa sababu ya ukulima 2026 kwenda mbele. Ni kwa sababu gani, Your Excellency? Meru County is an agricultural county. Umetembea kwa sababu ya maziwa. Meru County tunazalisha maziwa, we are the best. The PS for Cooperative amesema we are the best in Africa. Wakulima tujipigie makofi mazuri. Aya, kabwe na ngoga kinya na makofi yenu. Iringira irwiro rwea loi. Asante. Other value chains zenye tuna promote hapa Meru, Your Excellency, kwa sababu sisi huzalisha chakula ni coffee. Hawa wakulima wa maziwa hawa bado ndio wanazalisha kahawa, the best quality. Hawa wakulima wa maziwa hawa, Your Excellency, ndio wanazalisha majani chai. Hawa wakulima. Hawa wakulima wa maziwa, Your Excellency, ndio bado wanazalisha mandizi, ndio wanazalisha makandamia, ndio wanazalisha zile vitu nyingi ambazo tunafanya hapa Meru. Ndio maana tunakuambia endelea kusupport wakulima hapa Meru. Kama governor, Your Excellency, nimesikia kilio cha wakulima wa maziwa. Tumekubaliana na County Assembly yetu ya kwamba we are going to agree with the Meru Dairy ndio tuweze kupea watoto wetu maziwa wawe na afya. CEO Gitonga ametuambia katika holding room ya kwamba, Your Excellency, mtoto akipewa maziwa akiwa mdogo, wale watoto wetu wa chekechea, anakuwa tall na pia anakuwa na afya katika mawazo. Ibo kuibwa arimi ati Mwana munini akaewa iria akura arei mathwanio na arei kinya height. Tuurire ana betu iria? Ibana bakuuga county yurire ana betu iria? Ibukwenda His Excellency the President, nontu tubangite na mbia cietu cia county itikwana muno. Ibukwenda munene wetu atutethia twendelea gukundia ana betu iria tukiura kiri Meru Dairy? Ibana bakuua munene wetu atutethie, atumbusti kidogo tuendelee kuura iria tukundia ana betu, ukiria njara iguru. Your Excellency, kama ungekuja, haungejua shida zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja. Wakakuambia shida yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya, sorry, mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika. Nikimalizia, Your Excellency, because I know you have other events, lakini leo ni siku ya wakulima na ulituambia utashinda nasi mahali hapa. Ni kwamba kuna mradi wa sewer wa Meru hapa, especially Meru Municipality, ambayo serikali yako imeweka 850 million. Your Excellency, huo mradi ulianza mwaka wa 2019, umechukua miaka 5, 6. Ulitakiwa kukamilika 2022. Bado huo mradi umelala. Tunatakiwa tuhamishe sewer hapa Gakoromone ambako unakuja kutujengea soko kubwa kabisa katika nchi ya Kenya, Gakoromone Market. Sewer yetu iko katika municipality center ambayo pia tunaenda hatua nyingine kuifanya city, the next city in this nation itakuwa Meru City. Kwa hivyo tunaomba, Your Excellency, huyo contractor mwenye ako na kazi ya kutengeneza sewer system ya kwenda kule Rwanyange aharakishe, kwa sababu tunahitaji kuanza kuandaa city yetu, Your Excellency. Ya pili nikimalizia ni kwamba sewer system ikitengenezewa iwe na last mile connectivity. Tunahitaji maji kwa sababu sewer system inahitaji kiwango ya maji ya hali ya juu. Kuna project ya maji inaitwa Mtwaro Water Project ya 2.4 billion. Your Excellency, huu mradi unangojea financing katika ministry yako ya finance, treasury. Tunaomba, Your Excellency, ukiendelea kufikiria Wakenya wengine, tufikirie mambo ya maji hapa Meru, huo mradi, na pia waziri wa maji ni kijana yetu hapa nyumbani, umsaidie tuweze kupata huo mradi, kwa sababu hii plant ya maziwa ni mojawapo yenye ina contribute waste water ambayo inajaza ponds zetu hapa Gakoromone, so that tuweze kupata maji pia ya kuendelea kufanya usafi tunapozalisha maziwa yetu. Your Excellency, nikubali nimalizie hapo, tukuambie kama Wameru tunakupenda na agenda yako ya bottom up economic transformation, it's being implemented here in Meru, and we really support and stand with you, and we are working with you along this journey as you continue supporting watu wa Meru kwa agriculture and other development agenda. We welcome you, Your Excellency. Asante sana.
Thank you. Your Excellency, with your permission, before I invite the leader of the ministry, Honorable Oparanya, I want to recognize the many members of the executive who accompanied you. My chairman wa board, my CEOs, please simameni Acknowledge your presence. Chairman of KDB, CEO MSEA, CEO of KDB, the Commissioner of Cooperatives, Chairman Gitonga, Chairman of Kenya Forest, Engineer Gitonga, I mean Kinoti of Kura, thank you very much for coming. Your Excellency, allow me now to step down and invite the leader of the ministry, my cabinet minister, Honorable Dr. Wycliffe Ambetsa Oparanya, to take over the program. Karibu Waziri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, mawaziri wenzangu ambao wako hapa, makatibu na pia gavana wa jimbo hili la Meru na wananchi kwa jumla, hamjambo. Maziwa, pesa. Rais, hii ni siku yangu ya tatu kuja hapa tangu uniteue kuwa waziri wa ushirika. Kwanza nilikuwa hapa mwaka uliopita Novemba, nikakutana na viongozi wote wa SACCOs ambazo ziko Meru. Mwezi wa 4 nilirudi hapa pia tukiwa na AGM ya kwetu SACCO. Hii ni safari yangu ya tatu kuja hapa kikazi. Wakati nilikuwa hapa nilitembelea Meru Dairy. Yale niliona huko nilishangaa. Yale ambayo inaendelea hapa kwa mambo ya maziwa. Kwanza nilikutana na wakurugenzi wa Meru Dairy. Ni kila mkurugenzi alikuwa anajitambua na anasema namba zingine hapa. Mimi ni fulani 1200. Mimi ni fulani 800. Mimi ni fulani 700. Sasa nikashangaa, hii 1200 hii ni namba yake au ni nini? Ndio nikaambiwa ukiwa mkurugenzi mpaka uwe mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ni hizo ndio lita ambazo anatoa kila siku. Mmojawapo alikuwa anatoa 1200. Fanya hiyo hesabu kwa shilingi 50, 60 kila siku. Kwa mwezi milioni 1.8. Hata hiyo mshahara inashinda ile ya rais. Jameni, unaona vile wanaendelea hapa. Lakini sisi tunataka chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais kuhimiza nyinyi kuendelea na mambo ya kilimo. Vile mnajua kilimo ndio msingi wa nchi yetu Kenya. Tunategemea kilimo, ndio kitu ya maana sana. Mimi nikiwa katika wizara ya cooperative mpaka nishirikiane na pia na waziri wa kilimo. Na yale mambo ambayo umeongea hapa, mambo matatu ambayo umeongea hapa, mambo ya chakula ya ng'ombe, mambo ya magonjwa ya ng'ombe, mambo ya mbegu ya ng'ombe, hiyo tumeisikia kama serikali, na tutashirikiana na wale haswa wizara ya kilimo tuone ya kwamba tukirudi hapa mwaka ujao haya mambo Imeenda chini kusaidia nyinyi muendelee mbele. Na katika mambo ya ushirika, mpaka sisi kama wizara tushirikiane na wizara zingine. Nyinyi ni wakulima, mkiwa wakulima mpaka muwe na afya mzuri kuendesha mambo yenu. Kama huna afya mzuri, utaendeshaje mambo yako? Mpaka uone ya kwamba watoto wako wanaenda shule, wewe kama mkulima. Hii mambo ni ya maana sana. Ndio kwa sababu kama wizara tumeamua ya kwamba tunataka mashirika yote, all cooperatives in this country, members wote, kwa sababu tunataka wawe na afya mzuri, wote waregister na SHA, na tutakuwa na circular kutoka wizara, tuone vile tutashirikiana na wale wa wizara ya afya kuona ya kwamba kila memba wa cooperative nchi hii ni memba wa SHA, ndio mambo yake ya afya iwe sawasawa, ndio yeye aendeshe mambo yake. Pili, tumeanzisha tayari mpango wa mambo ya watoto wetu kwenda kwa shule. Ni muhimu watoto wako wasome, ni kuona ya kwamba wale ambao ni washirika, kwa sababu ushirika unaleta elimu pamoja, ushirika uwe na afya mzuri, ushirika unaangalia mambo yako ya uchumi, pia uangalie mambo ya elimu ya mtoto yako. Tayari huko Uasin Gishu tumeanzisha mpango ya elimu kupitia kwa washirika cooperative wote. Tuseme pia elimu ni pesa ya cooperative, inasaidia wale washirika kuona ya kwamba watoto wao wanaendelea shule. Hiyo ni mpango tunayo Rais, kusaidia watu wetu katika ushirika. Nina furaha yale ambayo uliagiza umeyatenda, na hiyo ni kuonyesha hata mwenyewe umekuja hapa, ni kuonyesha vile unataka wananchi katika nchi hii, haswa watu ambao ni wafugaji, waendeleshe mambo yao vile inatakikana. Mimi mwenyewe pia na wizara tutarudi hapa na kijana wenu tuongee mambo ingine mingine, haswa mambo ya kahawa. Najua nyinyi mko mnaendesha mambo ya mimea mingi, na hiyo tutakuja hapa tusaidiane, tuendelee mbele. Tunataka Kenya iwe nchi ambayo ina nguvu. Mimi mwenyewe vile mnaniona, mimi nimekuwa kwa siasa, nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive, lakini mimi kawaida mimi ni mwanasiasa. Na unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mudi ya wananchi, natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini, yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea, kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Tumekuwa pamoja na rais kwa siku mbili, akiamuka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Tena hapa hata alifika mbele yangu. I want to apologize to Your Excellency kwa kuchelewa. Wewe unafanya kazi. Kwa hivyo mtahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe yangu katika boma hii. Pengine wanaongea huko kiwaziwazi, na hiyo itakusaidia. Kwa hivyo, kwa hayo machache, nataka nichukue nafasi hii Nimkaribishe naibu wa rais wetu, naye anene yake na akaribishe rais wetu. Karibu Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Asante. Ameru mugeni. Mugeni kairi. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Rais, wacha tungojee rais arudi. Iko mawaziri wengine hapa wawili, kujeni mseme one word. Leo ni siku ya maziwa, sio siku ya story. Haraka haraka. Wapi makofi ya Mheshimiwa Ruku, waziri wa utumishi wa umma, na Mheshimiwa Eric Mugaa, waziri wa maji. 1 minute each.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, wabunge wale ambao wote wako hapa, Gavana wa Meru na viongozi wote, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Ruku kutoka hapa karibu, mimi ni neighbor wenu, na kazi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais anaongoza inafanyika sawa sawa. Tumeona ya kwamba kuna maneno ambayo ya maziwa, maneno ya elimu, maneno ya maji, maneno ya afya, maneno mingi ambao Mheshimiwa Rais na serikali yake anaendelea kufanyia wananchi wa Kenya. Sisi kama mawaziri ni kuhakikisha yale ambao ametuamrisha tunaifanya, tunajituma, tunatia bidii, and I can assure you, the people of Meru, the government of William Samoei Ruto, the President of Kenya, is putting all the necessary effort kuhakikisha ya kwamba yale ambayo alisema katika manifesto yake inafanyika. Na mimi kama waziri wa Public Service nitahakikisha kwamba Huduma Centers zinafanya kazi sawasawa, vijana wa NYS wanakuwa trained sawasawa, tunarekebisha maneno ya curriculum, tunahakikisha next year vijana 40,000 wataingia pale kuwa trained na kuhakikisha maneno yote inaendelea vizuri.
Asante. Asante sana.
Tunashukuru sana naibu wa rais pamoja na rais. Thank you so much.
Thank you very much. Asante. Mheshimiwa Eric Mugaa, dakika moja.
Asante sana His Excellency the President, His Excellency the Deputy President, na naomba tu nikubali kwa sababu kuna maswali mawili yameulizwa na Governor Isaac Mutuma, nipate kwa kujibu. Your Excellency, kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Singeanza kwa sababu wamesema nilianza nyumbani, lakini nilipokutana na His Excellency the Governor Mutuma, nilimweleza mambo matatu. Kwanza, mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone, kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemulipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na ako na access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo inayokuja kwa plot. Katika project ya National Urban ambayo His Excellency the President ametusaidia Friday last week kupata financing kutoka Africa Development Bank, tutakuwa na milioni zaidi ya 200 Ya kufanya last mile connectivity kwa ile sewerage system. Your Excellency the President, Meru ndio headquarters, Meru Town ndio headquarters ya Meru County. Tunapozungumza nimewapa shilingi milioni 84 tufanye expansion ya the existing catheter treatment system. Hapa kila siku, Your Excellency, tunapeana milioni 8 lita hapa Meru Town, lakini nikifanya hiyo rehabilitation ambayo inahitaji 84 million, tutaweza kuleta lita milioni 16. Watu wetu wa Meru wapate maji, to attract investors, miradi ya serikali inayofanyika hapa kama markets, pipes zipate ile maji. Your Excellency, tukiwa hapa Imenti siku ya Tuesday, nimekuwa pia kule upande wetu wa Nyambene Hills. Pale kuna shida ya maji kutoka 1963. Ukiingia Nyambene Hills, Your Excellency, kuna mabwawa manne. Moja ulifungua wewe. Kuna Ura Dam 1, kuna Ura Dam 2, kuna Ura Dam 3 na kuna Ura Dam 4. Kwa hizo 4 dams, Your Excellency, ni moja peke yake, Ura Dam 2, nimekanyaga pale na miguu yangu mwenyewe, inayofanya kazi. Katika financial budget 2025 2026 tuko na milioni ya zaidi 150 Igembe North katika Matia project to a cost of around 1.2 billion Kenya shillings.
Maliza, maliza, maliza waziri.
Mheshimiwa Rais, nikimaliza, mimi nishukuru sana kwa sababu nimesikia Meru hatuna miradi ya maji. Nimekuwa hapa siku 4 nikiangalia maji. Asante sana Rais, na nashukuru sana.
Thank you.
Pole pole pole.
Thank you waziri. Asante, pigieni waziri makofi. Thank you very much. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hao wakulima walikuja asubuhi na wamechoka, na wewe ndio wanataka wazungumzie. Sisi tuko hapa, we are always here. Tutakuja siku ingine kuongea. Mimi nakushukuru kwa sababu from 2023, 2024 and this year wewe umekuwa na sisi hapa. We don't take it for granted kwa sababu Kenya ni kubwa na mahitaji ni mengi and every part of Kenya requires you, every sector. Thank you for making time for us and thank you for the things that you had promised Meru Central Cooperative Union last year, the 100 million imetendeka, and CEO has confirmed that we are just about to get phase one ready by December. Mheshimiwa Rais, kwa sababu you are the speaker of the day, wacha niachie hapo na wacha niwaulize wenzangu, sisi zote tusimame tukaribishe rais. Tumkaribishe kwa makofi. Moja, mbili, tatu, tuendelee. Thank you, sir.
Asanteni sana, tafadhali tunaweza kuketi chini. Thank you very much. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Abraham Kithure Kindiki, waheshimiwa mawaziri, makatibu, gavana wetu wa Meru, waheshimiwa wabunge, MCAs, wakulima wa Meru Dairy, hamjambo? Hamjambo tena. Mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Maziwa, maziwa, pesa. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Meru. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi ya kufika hapa Meru kwa siku nyingine tena. Nataka niwapongeze mwenyekiti wa board Ya Meru Dairy na huyu Bwana Gitonga Kenneth ambaye ni CEO wetu. Na zaidi niwapongeze wakulima wa Meru Dairy. Wakati nilikuwa hapa mwaka uliopita, Meru Dairy ilikuwa namba 2 kwa Kenya kwa mambo ya maziwa. Na niliwaeleza wakati huo ya kwamba mnaweza kuwa nambari 1. Leo mimi nafurahi kwamba nimekuja Meru mwaka huu tarehe ya leo, wakati Meru Dairy imekuwa dairy namba 1 processor katika taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia pongezi sana, na kwa sababu ya bidii yenu, mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi nimefika hapa kwa mwaliko wenu, na sio kwa sababu nimepotea njia ama nimekosa kazi. Nimekuja hapa makusudi ili niwatie moyo ya kwamba mnafanya kazi mzuri na serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Nyinyi mulinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na muliniambia mambo kadhaa mnataka irekebishwe na mnataka mambo fulani ifanywe ili watu wa Kenya maisha yao ibadilike. Muliniambia kwanza tupange mambo ya uchumi. Mkanieleza tupange mambo ya kilimo vizuri. Mkanieleza tupange mambo ya masomo ya watoto wetu vizuri. Mkanieleza tupange mambo ya afya vizuri. Na mkanieleza ya kwamba tupange nafasi ya ajira ya vijana wetu katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niko na report ya hiyo kazi mlinipatia. Kwanza mliniambia ya kwamba mnataka mambo ya elimu ya watoto wetu ishughulikiwe vilivyo. Pale tulikuwa na matatizo ya CBC, watu hawakuelewa, wazazi hawakujua junior school itakuwa wapi, watoto program hiyo inaendelea namna gani. Tulikuwa na matatizo makubwa ya walimu, tulikuwa na shida kubwa, madarasa mengi hayakutosha, na pia university zetu zilikuwa na matatizo ya pesa. Mimi nataka niwaeleze kufikia sasa walimu tumewaajiri 76,000 wapya. Kabla ya Januari tutakuwa tumeajiri walimu wengine 24,000, tujaze wawe 100,000. Pamoja na wabunge tumejenga madarasa 23,000 mpya, ndio kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Na vile vile ile matatizo ilikuwa kwa university, tumeweka program mpya ya student centered model ya financing ya higher education. Leo ma university yetu wanaweza kusomesha watoto wetu, wanaweza kulipa lecturers, wanaweza kufanya kazi ile ingine yote ambayo inawahitaji, na masomo iko laini ya kwenda mbele kama taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu elimu ni muhimu, kwa sababu ndio inatupatia usawa kama taifa la Kenya. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakiwa wamepata elimu. Na ndio sababu nimehakikisha ya kwamba pesa inapatikana ya kutosha kuajiri walimu, kuhakikisha kwamba watoto wanasoma na kuhakikisha kwamba university zetu zinasonga mbele. Jambo la pili mlinieleza ni kwamba lazima vile vile tusimamie kilimo vizuri, na kilimo ituzalishie uchumi na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Mliniambia ama hamkuniambia? Si mlinieleza?
Hatua ya kwanza tulisema kilimo haiwezi kwenda mbele kama gharama ya mambo ya pembejeo na fertilizer iko juu. Hatua yetu ya kwanza ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea, na tukahakikisha kwamba kuna mbolea ya kutosha. Kufikia sasa mbolea tumepunguza ya kahawa, tumepunguza ya chai, tumepunguza ya ngano, tumepunguza ya mahindi, tumepunguza ya miwa, na tumehakikisha ya kwamba kila mkulima amesajiliwa, ndio kila mkulima aweze kupata mbolea yake, kwa sababu tunamtambua. Mwaka huu peke yake tumepatiana mbolea ama tumeuza kwa wakulima mbolea magunia milioni 6, na hiyo kazi inasonga mbele. Na vile vile tukasema value chains ya kilimo, KTDA inayoongozwa na Bwana Muthaura kama CEO, pia tumewapatia pesa ya kupunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wa chai. Wakulima wa chai walikuwa wanalipa shilingi 5,500 kwa gunia moja. Sasa tumewapunguzia ni 2,500. Sababu hiyo ndio kilimo ya chai imeongeza mapato ya wakulima kutoka shilingi bilioni 140 in 2022. Mwaka uliopita tulifikisha bilioni 215. Pale kwa kahawa mnajua, huyu Oparanya anajua. Pale kwa kahawa tulikuwa na watu wajeuri sana. Walikuwa wameharibu biashara ya kahawa. Watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima. Ako na leseni ya broker, ako na leseni ya miller, na yeye ndiye ananunua kahawa kule Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wale wakulima wengine wote hapo katikati. Tukavunja hiyo cartel. Bei ya kahawa mnajua, ambayo ilikuwa karibu shilingi 65. Wakulima wengi wa kahawa mwaka huu wamelipwa 100 kwa kilo, 110, 120, 140, mpaka wengine 150. Ni kweli si kweli? Na ni kwa sababu tumeweka usimamizi mzuri, tumeongeza mapato ya wakulima wetu wa kahawa, kwa sababu tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Vile vile, nyinyi ni wakulima ama wafugaji wa dairy. Katika sekta hii ya dairy, nilisema ya kwamba tunataka mkulima, kwa sababu yeye ndio mtu wa muhimu katika mambo ya kuzalisha maziwa. Pale 2022 wakulima walikuwa wanapata 35 shillings, sehemu zingine 40 shillings. Tukasema tunataka kusukuma hii bei ifike 50 shillings. Mimi nataka nishukuru Meru Dairy, wanalipa 53 shillings, mkulima anapata 50, wale wengine hapo katikati processors na wengine wanapata shilingi 3. Na mimi nataka nimshukuru Bwana Gitonga na bodi yake, they are doing a wonderful job. Wapigie makofi hao watu. Wanawalipa shilingi 50 ama sio 50? Si ni 50? So mimi nataka nikueleze, Bwana Gitonga na timu yako, endelea kulipa wakulima hawa pesa ambayo inatoshana na jasho yao. Kenya sasa tumeongeza mapato ya maziwa kutoka bilioni 40 in 2022 tumefikisha bilioni 59 mwaka uliopita. So kilimo yetu ya maziwa inainuka. Mimi nilikuwa hapa 2023 na niliwaeleza ya kwamba kwa sababu mnafanya bidii, nilienda kwa factory yenu, nikapitia pale, nikaona mahali mnataka kujenga factory ya chakula, na ni kwa sababu Chakula ndio inachukua sehemu kubwa sana ya mapato ya mkulima. Almost 60% ya cost ya kuzalisha maziwa iko hapo kwa feed. Ni kweli ama si kweli? Na mlifikia vizuri, mkasema ili tuhakikishe ya kwamba tunapunguza gharama ya kuzalisha maziwa, lazima tushughulikie mambo ya chakula ya ng'ombe. Na ndio sababu niliwaunga mkono wakati mlisema mnataka kutengeneza factory ili muweze kutengeneza chakula yenu, na hiyo chakula muweze kuwa na hakikisho ya kwamba ni ya bei mzuri na ni ya quality mzuri. Ndio sababu kabla sijakuja hapa last year 2024, before I came here, huyu Gitonga alikuwa na milioni 100 tayari kutoka kwangu, 100 million. Before nifike hapa last year, sio mwaka huu, last year, huyu bwana alikuwa na hiyo pesa kwa account yake. Tunaelewana? Na mimi nawapongeza kwa sababu wamefanya kazi. Leo wamenipatia report ya kwamba tayari factory iko tayari kule ng'ambo, inangojea inspection ndio iletwe hapa. Ile mimi nawaeleza Bwana Gitonga na ndugu zako, hiyo factory vile umesema Disemba, mimi nataka nikikuja mwaka ujao tutapitia pale kwa factory nione ikifanya kazi na ikitengeneza chakula ya wakulima hawa. Ama mngetaka namna gani? Namna hiyo. Huyu Gitonga lakini ameniuliza ya kwamba bado kuna mahali imemlemea kidogo kwa hiyo mambo ya factory. Ameniambia inahitaji shilingi milioni 400, milioni 100 nilileta. Pongezi pia na nyinyi mumekusanya milioni 130. Pongezi. Sasa imebaki milioni 170 ndio tukamilishe hiyo mradi, si ndio? Sijui tugawane katikati ama nyinyi ndio mlipe nyingi, mimi nilipe kidogo. Unaona tukatane katikati? Lakini msinisukume sana. Sasa tugawane hivi, mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa? Mimi nitawaongezea shilingi milioni 100 ingine. Nasikia Bwana Gitonga? Watu ya ofisi yangu, wewe harakisha factory ikuje. Sawa sawa? Niende nipange pange ili mwezi ujao ama mwezi unaofuata nitakutumia shilingi milioni 100. Nataka hiyo factory umesema itakamilika by December, iwe imekamilika kwa December, kwa sababu umesikia hao wakulima wanalalamika gharama ya chakula iko juu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo I will support you. Tunaelewana jameni? Mimi nimezunguka hapa katika na kuzungumza na wakulima. Wakulima wamenieleza mambo manne ya muhimu. Wameniambia kwanza, bei ya chakula. Na mbali na msaada ambao tunatoa kama serikali kwenu, pia tumeamua kama serikali ya kwamba tutawaruhusu kampuni kama Meru Dairy waagize yellow maize ile ambayo inatoshana na kuzalisha mambo ya chakula kutoka sehemu yote ikiwemo nje bila ya kulipa ushuru yeyote. So my friends, mjipange, kwa sababu sauti ya wakulima inasema tukipunguza gharama ya chakula, hao wakulima wataweka pesa zaidi katika mifugo yao. Kweli ama si kweli? Jambo la pili ambayo nimesikia kutoka kwa wakulima, wakulima wamenieleza ya kwamba kuna matatizo ya magonjwa ya ng'ombe.
Mastitis, foot and mouth disease, na lumpy skin. Mimi nataka niwaambie PS wangu wa mambo ya livestock yuko hapa. Tayari kama serikali tumefanya mpango mzuri, na kuanzia wiki ijayo waziri wetu wa kilimo na PS wake wataanzisha program ya kitaifa ya vaccination ya ng'ombe, na mimi nawaeleza wakuje waanze na hapa Meru, ndio tuwapunguzie mambo ya magonjwa, kwa sababu ng'ombe akiwa mgonjwa anapunguza maziwa, inakuwa ni gharama kwa mkulima na inaturudisha nyuma. Jambo la tatu ambayo nimesikia kutoka kwa wakulima ni mambo ya mbegu. Kwa sasa kama serikali tumesaidiana, mbegu inapatikana kwa shilingi 200, alafu inaendelea inaendelea inakuwa shilingi 250, 300, ile mbegu ya kawaida. Lakini wakulima wamesema hiyo mbegu ya kawaida iko na karata ya pata potea sana, kwa sababu mara unapata ndume, mara unapata kike. Ukipata ndume ni hasara. Ni kweli ama si kweli? Ili kuondoa karata ya pata potea, ili kuondoa guesswork kwa mambo ya kilimo, mumesema munataka mbegu ya sexed semen. Ile tunajua ukidunga kwa ng'ombe itakupatia ndama ambayo itakusaidia kwa maziwa katika siku zijazo. Nilikuwa hapa na niliwaeleza ilikuwa shilingi 12,000, 8,000 huko. Tukasema kama serikali wacha tupunguze. Tukapunguza kutoka 8,000 mpaka shilingi 2,900. Lakini bado inafika kwa mkulima na shilingi 4,000, 5,000, 6,000. Ni kweli ama si kweli? So, na nimewasikiza wakulima kwa makini wakinieleza, na jana niliongea na Wizara ya Kilimo, na leo mimi nataka nitangaze hivi ya kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, mwezi wa 7, hawa watu wa wizara waende wajipange. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, Julai, tarehe 1 Julai, tunapunguza gharama ya sexed semen. Hiyo mnanunua shilingi 4,000, tunapunguza mpaka shilingi 1,000. 1,000. Tunaelewana? Shilingi ngapi? 1,000. Sasa wewe Bwana Kitonga, mimi niko na shida kidogo, kwa sababu hata tukipunguza ikuje 1,000, sitaki tena nisikie mkulima amelipa shilingi 2,000. Hapana, hapana. Hata kama utaongeza pesa ya sijui nani nani hapo, isipite shilingi 1,400. Na unaweza kuongeza 400, 300 ama 400, isipite hapo. Ama mnasemaje wakulima? Si ndio? Ndio ukiserve ng'ombe yako ujue uko na ndama ambayo ni ya quality ya juu, na hauwezi kuwa na guesswork ya kubahatisha kati ya ndume na ng'ombe kike. Tumekubaliana? Na sio kwa Meru Dairy peke yake. Hiyo program ya kupunguza sexed semen kutoka kwa serikali ya Kenya, kutoka hiyo bei ya 4,000 sijui elfu ngapi mpaka 1,000, ni kwa wakulima wetu wote wa taifa letu la Kenya. Kwa sababu mpango yangu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato ambayo inafikia wakulima kupitia kwa mambo ya maziwa, kwa sababu vile mnaona Meru Dairy inalipa wakulima shilingi bilioni 1 kila mwezi. Utapata wapi biashara ya kulipa watu shilingi bilioni 1 kila mwezi? Inapatikana rahisi? So because you are putting money in the hands of thousands of farmers, as government, we are going to support this dairy sector. Chakula tupunguze, bei iwe sawasawa ya maziwa, na pia tupunguze mambo ya mbegu. Ndio wakulima badala ya kutumia mbegu, niliongea na jamaa mwingine hapo alikuwa anaitwa Mbavu, akaniambia, unajua mimi nilitumia hii mbegu ya shilingi 200 kwa sababu hapo mambo ilikuwa si mzuri sana na hiyo ingine iko juu sana. Sasa wewe Mbavu umesikia vile nimesema. Sasa kama wewe ni mkulima wa maziwa, sasa uko na nafasi ya kupatia ng'ombe yako sex semen. Si namna hiyo? From January, from tarehe 1, 1st of July. Na nyinyi wakulima, mimi nataka niwaulize, hata wewe mkulima ambaye umekuwa ukitumia mbegu ile ya 200, kama unataka kuwa na hakikisho ya kwamba utapata ndama ya maziwa, sasa hamia kwa sex semen, ndio wewe uendeleshe maisha yako na ufugaji wako wa kilimo ya maziwa. Tumeelewana? Watu wa Meru tumeelewana? Jambo la nne wakulima walinieleza hapa. Fourth thing. Waliniambia kwanza ni huyu Gitonga aliniambia maziwa inafika hapa ikiwa moto kwa sababu haijawekwa milk cooler huko. Tayari tulishawapatia milk coolers 29 hapa Meru, na huyu Gitonga can confirm. Sasa ameniambia ya kwamba niongeze milk coolers zingine, sawa sawa, ndio maziwa yetu preservation, maziwa isiharibike kabla haijafika kwa factory. Ndio mumeona leo hapa tayari kama serikali tumenunua milk coolers 230 ambayo tutawapatia wakulima wetu wote wa Kenya. Hapa Meru tunawapatia Bwana PS, mama hapo, huyu PS atahakikisha kwamba Meru Dairy mnapata milk coolers 15 zingine mwezi huu na mwezi ujao ya Meru. Tutawapatia tena milk coolers ya Tharaka Nithi 13, ya Embu 15, ya Kirinyaga 17, yote milk coolers 60 mtapata, ndio tuhakikisha kwamba maziwa, kwa sababu huyu CEO amenieleza ya kwamba maziwa yenu inatoka hapa Meru, inatoka Tharaka Nithi, inatoka Embu, inatoka Kirinyaga. Na mimi nimeambiwa kwamba kuna wakulima kutoka hiyo sehemu yote. Ni kweli ama si kweli? So hizo milk coolers tayari tumeshazinunua, they are being delivered. Ile kitu tunataka tukubaliane, na nimeeleza pia gavana wetu Bwana Isaac Mutuma ya kwamba tusaidiane na county government na watu wa Meru Dairy ili tukilete milk cooler, hatutaki ikuje iwe ni sinema, tunataka ikuje isaidie wakulima. Kuwe kumejengwa mahali hiyo milk cooler itawekwa, kuwe na stima pale na kuwe na management ambayo itasimamia ndio iweze kuwa msaada kwa wakulima. Tunaelewana jameni? So mambo manne ambayo wakulima wa hapa waliniuliza: chakula, mbegu, milk coolers na vaccines. Haya mambo yote yalikuwa katika mpango yangu, kwa sababu mimi pia nikisimama hapa, mimi niko na ng'ombe na mimi ni mfugaji, Na ile mnasema mimi naelewa. Kwa hivyo tunataka tushirikiane hivyo tukiwa pamoja. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tupanue kilimo, mbali na kusukuma mambo ya ufugaji, pia tuongeze mambo ya leather. Tuko na mpango kamili ya mambo ya leather. Tunajenga kiwanda kubwa sana ya mambo ya leather katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tunataka wafugaji mbali na kuuza maziwa, mbali na kuuza nyama, pia ngozi itupatie pesa ndio tuweze kusukuma gurudumu yetu mbele. Hakuna haja ya sisi kuagiza viatu na leather products kutoka nchi za nje na tuko na ng'ombe yetu hapa. Hiyo viatu tuko naye, tutaanza kutengeneza na ngozi ya ng'ombe yetu hapa Kenya. Tunaelewana watu wa Meru? Mambo yale mengine ya maendeleo ya sehemu hii, mambo ya barabara tumekubaliana na hawa viongozi. Mambo ya stima nilikuwa hapa juzi. Maneno ya maji ni vile waziri wangu amesema. Maneno ya kahawa waziri angewaambia pia, tumetoa milioni 500 kununua mbegu mpya ya kusaidia wakulima wetu wa kahawa, ndio tuweze kusukuma gurudumu ya maendeleo ya Kenya mbele. Mimi nawauliza wakulima wa maziwa na wananchi wa hapa Meru, hiyo kazi mnafanya, hiyo kazi mnaamkia mapema, hiyo ndio kazi ambayo inajenga taifa letu la Kenya. Na sisi kama serikali tutakuwa pamoja na nyinyi, tutasimama imara pamoja na nyinyi, tuhakikishe ya kwamba yale tulisema kwa mambo ya kilimo tunayatimiza. Mbali na kazi tunafanya hapa, pia kule sehemu zingine, hata ile ya miwa. Miwa ilikuwa inatusumbua sana. Kule pia tumenyorosha, tumefukuza wakora walikuwa wameteka nyara hiyo sekta, na sasa Kenya inaelekea kuwa net exporter wa sukari katika taifa letu. In the next 2 to 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. So tunataka kusimamia mambo haya, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru, mnataka tuendelee kufanya kazi ama mnataka tuendelee tuanze kufanya siasa? Tufanye kazi, tusomeshe watoto, tupange hii kilimo, wakulima wapate pesa, ndio tusonge mbele. Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Tumeshakubaliana. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi, mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi, na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele, ati tuache kazi hii tunafanya tuende kwa barabara. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru, si nyinyi na kura zenu ndio mlinifanya nikawa rais na tukaunda hii serikali pamoja? Si kura yenu ndio iliunda hii serikali? Mnataka hii serikali iwafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Si iwafanyie kazi? Na ndio sababu mimi nimesema yule ambaye yako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Sijui kama tunaelewana. Porojo propaganda tu. Oh, sijui nini. Oh, Kasongo sijui Ruto must go. Wewe. Watu hawana mpango. Ukiwauliza wewe mpango yako kwa wakulima ni gani? Wanasema Kasongo. Wewe mpango ya watoto wetu kusoma ama kuendesha mambo ya stima ni gani? Oh, Ruto must go. Sasa mimi nawauliza, tutafuatana na watu wenye hawana mpango? Tuache taratibu hii ambayo tunaelewa ikitoka hapa inaingia hapa. So mimi nawaeleza watu wa Meru, mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii Tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka tuhakikisha kwamba tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo na tunawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu tumesema wale hawataki kufanya kazi wanaweza kwenda kuendelea na porojo na propaganda na hiyo ingine. Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu pang'ang'a tu, sijui nini. Hapana, hiyo hapana. No. Mimi vile vile nataka niwaeleze kama viongozi wa Meru, mimi nataka Meru hii watu wakae pamoja. Mimi nakazana kuunganisha Kenya. Huyu Oparanya hatukukuwa upande moja kwa siasa iliyopita, ni kweli ama si kweli? Lakini kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya, na ili tuweze kupata nafasi mzuri ya umoja, ndio tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Umoja ni ya muhimu, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Na ndio sababu mimi kama kiongozi wa taifa hii nitawaunganisha Wakenya wote, tuweze kutembea safari moja na tuweze kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana, kilimo inashughulikiwa, watoto wetu wanasoma, tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hayo ndiyo majukumu mmetupatia kama viongozi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Meru, kwa heshima kubwa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa kwa mara nyingine. Mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu tukikuja, tutakuja factory yetu ikiwa tayari na tukiwa tumeshughulikia mambo yale mengine. Mungu awabariki sana. Murungu abutharime. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Yeah, tumpongeze Rais tena. Your Excellency, sir, before you leave stage, we just have a few things we'd like to do. Number one is the launch of the Meru Cow Live Auction. Meru Live. Naomba tafadhali tuketi, hebu tuketi. Tunaanza na launch ya Meru Live Auction na nitamkaribisha naibu wa rais, tafadhali msimame na rais pamoja na waziri na pia governor, kama tafadhali mnaweza kuja just for the launch of the Meru Live Auction. Meru anaenda digital, kuuza kwa ng'ombe itakuwa ni digital sasa. And at the ring of a bell, Your Excellency, it will officially be launched. So I'll just hand it over to His Excellency. And Your Excellency, I'll count to 5, then we can ring the bell. And at 5, are we ready? In 5, 4, 3, 2, ring the bell, Your Excellency. Na kwa hayo sasa, live auction iko tayari. We'll also issue some checks, Your Excellency, 3 checks for cows that have been sold. And if we can have the 3 farmers who are receiving their checks, we have Boniface Mawira, Stella Mukwanyaga, and Festus Murungi. Wakuje wapatiwe check zao, ng'ombe ambazo zimeuzwa hapa leo, na checks pia ziletwe, tukianza na Boniface. Boniface. The next one, which is Stella. Stella. So ya kwanza Boniface, check ya pili ya Stella, ya tatu ni ya Festus Murungi.